Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, na nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizo nazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini.